Shangilia kwa makofi na vigelegele. Amena. Amena. Pokea mafuta.
Amena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kanisa, nasikia tungali baridi. Amena. Tuko baridi. Leo ni siku special. Amena. Kama tunavyojua sisi wote tunakwenda kusherekea siku ya mama. Amena. Ambayo ni Happy Mother's Day. Acha kwanza ni wish wa mama wote walioko mahali hapa, kwa niaba ya watoto wote na wawishi Happy Mother's Day mama zangu. Ninawapenda sana na ninawashukuru sana tena sana. Amena. Acha tumshukuru huyu Mungu wetu siku ya leo ambaye ametujalia neema na kibali hiki siku ya leo kusimama na kutufanya kuwa chombo. Amena. Ameona vema ili tuweze kuwa chombo siku ya leo aweze kututumia, basi tunatamani aweze kusema nasi siku ya leo. Amena. Shukurani vile vile kwa uongozi wa kanisa, kwa baraza nzima, kwa kutupatia kibali hiki cha kusimama mahali hapa. Mungu awabariki sana watumishi wetu. Amena. Ubarikiwe sana na wewe ambao umeingia nyumbani mwa Bwana siku ya leo. Nina imani utakwenda kupokea baraka. Amena. Maana baba yako amekuandalia yaliyo mazuri. Hivyo nafurahi kukuona katika nyumba ya baba tukiwa wote pamoja. Amena. Tunashukuru kuwaona mama yetu mzee Dewinge na mke wake. Siku nyingi mpepe kanisa, at least watu wawaone. Amena. Tunashukuru sana kuwa nanyi siku ya leo, tunajisikia kufarijika sana. Amen. Kweli Mungu wetu apewe sifa zaidi na zaidi. Tukimaliza hayo basi tunakwenda sasa kuingia katika neno letu la siku ya leo, na nitaomba kanisa tuweze kusimama. Amena. Nitahitaji ile microphone, ninahitaji hapa, maana hii ni ndefu, hiyo ni fupi kidogo, kwa hiyo itatusaidia zaidi. Amena. Kwa hiyo kanisa, please tusimame, tunataka kusoma neno la Mungu kwa kumheshimisha Mungu wetu. Amena. Kwa wasionijua, ninaitwa Esther Kashindi. Amena. Nimeolewa, nina watoto wengi, Mungu kanibariki, nimezaa sana. Amen. Na ndio maana siku ya leo naona niko na furaha kwa sababu nimepokea maupendo mengi mengi kutoka kwa watoto wangu. Amen. Hivyo najisikia kuwa na furaha sana. Nampenda Kristo, amenitoa mbali. Amen. Mpaka kufika hapa. Angeniacha mkono singelikuwa hapa, lakini kwa sababu alinishika ndio maana bado niko hapa. Amen. Basi tunaenda katika somo letu la leo. Tutafungua Biblia zetu. Tumeshasimama wote? Sawa, tunafungua katika Yohana Mtakatifu 14:21 hadi 24. Kisha huyo huyo Yohana 15:13 hadi 16. Kwa hiyo mmoja anatutayarishia hii 22 hadi 24, mwingine anatutayarishia 15:13 hadi 16. Tunasoma kama maaskari wa Yesu, maana hapo ndipo kuna neno letu tamu sana ambalo Mungu ametuandalia.
Tunasoma Injili ya Yohana Mtakatifu
Amena. 14.
14:21 hadi 24. Inasema hivi: naye alipokwisha kusema hayo,
Naye alipokwisha kusema hayo.
Yesu alifadhaika rohoni, akashuhudia.
14 baba. 14:21.
14:21 inasema hivi: Yuda, yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye.
Inasemaje baba? Hapo hapo. Yeye ndiye anipendaye.
Naye anipendaye atapendwa na Baba yangu,
Naye anipendaye atapendwa na Baba yangu,
nami nitampenda na kujidhihirisha kwake.
na kujidhihirisha kwake.
Yuda siye Iskarioti akamwambia, Bwana, imekuwaje ya kwamba wataka kujidhihirisha kwetu wala si kwa ulimwengu?
Akamwambieje?
Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda
Akamwambia nini? Mtu akinipenda atalishika neno langu,
atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, naye atakuja kwake na kufanya makao kwake.
na Baba yangu atampenda,
Mtu asiyenipenda yeye hayashiki maneno yangu,
Mtu asiyenipenda yeye ayashiki maneno yangu,
nalo neno mnalolisikia silo langu, ila ni lake Baba aliyenipeleka.
nalo neno mnalolisikia leo sio la kwangu, ila ni lake Baba aliyenipeleka siku ya leo.
Amen.
Tusomee 15 13 hadi 16. Hapo hapo kwa Yohana
15, 13 hadi 16 inasema hivi: hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu,
Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu,
wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake.
wa mtu kufikia kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake.
Ninyi mmekuwa rafiki zangu
Ninyi mmekuwa rafiki zangu
mkitenda niwaamuruyo.
mkitenda ninayowaamuru.
Siwaiti tena watumwa,
Siwaiti tena watumwa,
kwa maana mtumwa hajui
kwa maana mtumwa ajui atendalo.
atendalo bwana wake. Lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Amen.
Amen. Ongeza mpaka ya 16 baba. Tufikie hapo kwa 16.
Si ninyi mlionichagua mimi,
Sio ninyi mlionichagua mimi,
bali ni mimi niliyewachagua ninyi,
bali ni mimi niliyewachagua ninyi,
nami nikawaweka
nami nikawaweka
mwende mkazae matunda,
mwende mkazae matunda.
na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Amen.
Amena. Ambia jirani yako aliye karibu na wewe, umwambie si wewe uliyemchagua Mungu, bali Mungu ndiye aliyekuchagua. Hebu mwambie nisikie. Mungu ndiye aliyekuchagua kwanza. Amena. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunaenda katika somo letu la siku ya leo. Ninajua kwa wenyewe walioangalia kichwa chetu cha neno siku ya leo, tunapenda kuzungumzia upendo wa mama kwa mtoto wake. Amena. Hicho ndicho kichwa chetu cha neno, na tumeweka kwa upendo wa mama kwa mtoto wake. Kwa nini? Ni kwa sababu siku ya leo ni siku special ya kusherekea siku ya mama. Amena. Lakini katika somo letu utaona tutazungumza kwa ajili ya wazazi wote wawili ambao Mungu amekwenda kutupatia. Amen. Lakini kichwa hicho tulikiweka kwa sababu leo ni siku special ya wamama, ili tugusie sana kwenye ngazi ya upendo wa mama kwa mtoto wake. Amen. Tumesoma katika Yohana, na hizi ni habari za Yesu alikuwa akizungumuza na wanafunzi wake, na alikuwa akijaribu kuwaonesha jinsi anavyowapenda ama jinsi alivyompenda mwanadamu. Maana hapa aliwaambia habari zote za kutamani kuondoka, akawaambia lakini sitawaacha nyie wenyewe, bali nitawatumia msaidizi, na huyo msaidizi atakuwa pamoja nanyi. Akawaambia habari hizo zote, lakini wanafunzi wake wakaanza kuhuzunika wakisema, mbona unatuacha? Lakini Yesu akapenda kuwaonesha upendo alio nao kwa ajili yao ili waweze kuona. Na kwa nini tumesoma hizi habari? Natamani ziweze kutuingiza vizuri katika somo letu la siku ya leo, kuweza kufikia kuelewa upendo wa mama kwa mtoto ni wa aina gani, ama una nguvu gani katika ulimwengu. Amen. Na ndipo Yesu alianza kuwaambia, akiwaambia kwa habari za upendo. Tukiangalia ni kwamba Mungu aliposema amuumbe mwanadamu, mwanadamu hakumwambia Mungu amuumbe. Amen. Lakini Mungu ndiye aliyeona alipomaliza kazi zote za uumbaji akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kwa hiyo Mungu ndiye aliyekuwa wa kwanza kumpenda mwanadamu, kwa sababu mwanadamu hakujulikana yuko wapi. Lakini Mungu Sikia kumpenda mwanadamu katika mawazo yake, katika fikra zake, akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, na wakatawale samaki wa bahari. Hivyo Mungu akaenda akamuumba mwanadamu. Amen. Na alipomuumba mwanadamu, ndipo mwanadamu alipotambua ya kuwa kuna Mungu. Na Mungu alipomuumba mwanadamu, alimuumba na alimpenda upendo wa ajabu zaidi. Na ndipo hapa Yesu alianza kuwaambia kwa habari za upendo ambao Mungu alimpenda mwanadamu, akianza kusema hakuna mtu aliye na upendo kama huu ambao wa mtu kufikia kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake, kuutoa uhai wake kwa ajili ya watoto wake. Huyu ni mzazi ambaye alikuwa anaongea hapa. Amen. Huyu ni mzazi wetu ambaye ni baba yetu, ambaye aliyetuzaa, ndiye ambaye alikuwa akiongea hapa akisema hakuna mtu aliye na upendo kama huu wa mtu kufikia kuutoa uhai wake, maana alifikia mpaka kuutoa uhai wake wakati tulipotea, ili kwamba aweze kutukomboa. Na hivyo alikuwa anataka kutuonesha kwa level ya upendo alio nao kwa ajili yetu. Akasema ya kuwa si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi Mungu niliyewachagua. Na kwa sababu ya kuwachagua mlipopotea, sikuwaacha muendelee kupotea, nilikuja mpaka kufikia kuutoa uhai wangu. Kwa hiyo kama mtoto utasemaje unampenda Mungu? Ndipo Yesu akawaambia, ukitaka kunionesha mimi ya kuwa unanipenda, cha kwanza ushike sheria zangu. Na ndipo hapa tumesoma katika Yohana 14:21 ikisema ya kuwa yeye ambaye ananipenda atashika sheria zangu. Amena. Yeye anipendaye atashika sheria yangu na atatembea katika neno langu. Maana alijua ya kuwa kama mwanadamu hakuna kitu chochote ambacho unaweza ukafanya kwa kufikia upendo ambao Mungu alio nao kwa ajili yetu. Amena. Kama mwanadamu unaweza ukasema ya kuwa mimi nataka nimpende Mungu kiasi kikubwa zaidi. Nikwambie ya kuwa hata umpende Mungu kiasi cha aina gani, kamwe hauwezi ukafikia level ya upendo wa Mungu ambao aliyotupenda sisi. Na ndio maana akaona kama watoto, mkitaka mnioneshe ya kuwa mnanipenda, cha kwanza mshike sheria zangu. Amena. Cha pili mutii neno langu. Cha tatu mutende yale ambayo ninayowaamuru. Hapo itajulikana kabisa ya kwamba unampenda Mungu. Akasema ya kuwa lakini mtu ambaye hanipendi, yeye hawezi kushika neno langu, yeye hawezi kushika sheria zangu, yeye hawezi kutembea katika njia ambayo ninamwambia atembee. Kwa hiyo tunaposema tunampenda Mungu, haiko tu kwa mdomo. Amena. Unaposema unampenda Mungu sio kwa mdomo tu, lakini hakikisha umeshika sheria zake, umetembea katika njia yake na kufata maagizo yake. Ni hapo Mungu anakubali ya kuwa unampenda kweli kweli. Amen. Sasa tunaenda katika wazazi wetu siku ya leo. Nimeona picha nzuri ambayo imepitikana hapa, waliofika nyuma mmepitwa. Amen. Maana tumepokea baraka kutoka kwa watoto. Watoto walituambia maneno mazito, maneno makubwa, maneno matamu ambayo yamekuwa baraka kwetu kwa wazazi. Si vile wa mama? Na hiyo yote ni kupenda kuonesha ya kuwa unampenda mzazi. Lakini Biblia inatuambia nini kwa hatua ya kumpenda mzazi? Kwa sababu tukiangalia mzazi na mtoto, anayeanza kumpenda mwenzake ni nani? Mama na mtoto, anayeanza kumpenda mwenzake ni nani? Ni mama, si ni vile? Maana kuna mama ambao wanaanza kupenda watoto, watoto wangali mbinguni. Yeye anaanza hitaji, anaanza kuomba. Hivi kati yetu kuko watoto kwa kusema waje. Mama alifanya maombi karibuni miaka 2. Kwa Kusema kati yetu watoto waje sisi hivi gisi tulivyo. Kuna mama ambaye alipanda milima akiomba tu, Baba, mtoto wangu nahitaji mtoto. Na mtoto anapoingia, mama anakuwa na furaha imoya ya ajabu ambayo anaanza kumwombea mtoto. Ile tu daktari anamwambia mama, you are pregnant. Mama anakuwa na furaha moja ya ajabu, anaanza kuombea kiumbe chake kilichomo tumboni. Mungu linda mtoto wangu, Mungu msaidie mtoto wangu. Na hicho kiumbe kuna wakati kinapoingia, kuna viumbe vinakuja na matata. Amen. Vinakuja na matata kweli kweli. Unakuta mama alikuwa mzima na nguvu zake, mtoto anapoingia tu ndani ya tumbo, mama anakuwa mgonjwa tabani, anaanza kuumwa, anaanza kukatazwa chakula. Mtoto anakataa, ulikuwa unapenda ugali sana, hakuna tena kula ugali. Ulikuwa unapenda wali sana, samaki sana, upende hata kusikia tena harufu ya samaki. Na mtoto anapokataa, mama hakuagia na sita. Amen. Mtoto anapokataa hichi chakula mimi sikisikii vizuri kwa sababu ya mtoto, mama hawezi kugusa kile chakula mpaka siku yule mtoto atakuja. Amen. Na kuna wakati kuna wazazi ambao wanaambiwa, mama, kwa jinsi huyu mtoto wako alivyo tumboni, ukiendelea kutumika tumika kazi, ninaona mtoto anaweza akatoka. Kwa hiyo mama acha kazi. Mama kwa upendo alio nao kwa mtoto huwa anaacha kazi, anaacha kila kitu. Kwa sababu gani? Mtoto wangu awe salama. Kuna wale ambao wanakuwa wanawekwa ku bed rest. Utasikia ikaa kitandani kwa muda wa miezi 6, usikuwa unatingizika. Ukitingizika tu mtoto atatoka na anakufa. Mama kwa upendo wa ajabu alio nao kwa mtoto wake anaikaa ku bed rest, hata umwambie geukia huku, na daktari alimwambia usigeukie ule upande, hawezi kugeuka ule upande ambao daktari alimwambia. Kwa sababu gani? Upendo ambao mzazi alio nao. Na unakuta kuna wengine hata wakati wa kuzaliwa inakuwa ni shida. Unasikia mganga daktari anakuambia huyu mtoto wako kusema atoke njia kawaida haiwezi ikawezekana, hapa inabidi tu ni operation, ifo tukukate tumbo ili mtoto atoke. Mama kwa upendo alio nao hakuaga na sita. Na unajua hatua ya kuingia katika operation huwa wanakupatia na leta sign. Sign hapa, maana ni kufa na kupona. Kwa hiyo utakapokufa msije kutuambia sisi waganga, lakini mama huwa ana saini pasipo kuangalia ya kuwa ninaweza nikafa. Nini kinachomsababisha saini wa mama? Ni kitu gani kinawasababisha msaini? Upendo. Hajakuona hata mtoto ulivyo, hajakuona. Na ndipo utasikia watoto wengine wanasema mama yangu anipendagi, mama yangu anipendagi. Kweli mama yako hakupendagi, mama yako hakupendagi. Mungu akuhurumie. Ungejua ambayo mama anapitia kwa kusema wewe ufike. Unapofika, kuna watoto wengine hakuna kulala, wanalalisha mama usiku kecha mchana, hakuna kulala. Mtoto analia, inafika saa 8 ya usiku ni saa ya kulala, yeye mtoto anaamka na mama anajifariji eti yuko naongea. Ye saa ya kulala ndio mtoto anaongea, anaanza kulia. Na hapo watu wote wanaweza wakalala, lakini mwenye atabaki macho ni mama. Amen. Nani anayebaki macho wa mama? Nani anayebaki macho wakati mtoto anakataa kulala? Hebu tuwapigie makofi mama zetu kwa kuwashukuru. Mama, tunasema asante, muko wa special kwetu. Haleluya. Huu ni upendo wa mama kwa mtoto. Anakupenda kabla hajakuona, anakupenda kabla haujawa na kitu, anakupenda kabla haujawa na mali, anakupenda kabla haujafanana hata kuwa mtu. Anakufanya kuwa mtu, anakulea kwa malezi yake mpaka unakomaa. Amen. Sasa kama huyo mama, sisi watoto tunaweza tukafanya nini kumuonesha tumpende? Ili kwa nataka niwaambie ni kweli tena, na amina, na Roho wa Mungu akusaidie uipokee. Amen. Kama mtoto, hata useme umpende mama kwa kiasi gani, kamwe hauwezi ukafikia upendo alio nao mama kwa ajili yako. Hata useme umpende kwa level ya aina gani, kama mtoto jijue tu. Hii niko nakwambia na ni kweli na amina na Mungu anaikubali. Hauwezi kufikia katika level ambayo mama anakupenda wewe. Hauwezi kufikia hata robo, hauwezi ukafikia. Upendo alio nao mama kwa ajili ya mtoto ni upendo ulio ngazi ya juu zaidi.
Na kwa huo upendo sisi sasa kama watoto tutafanya nini ili na sisi tuweze kuwaonesha wazazi wetu kweli kweli tunawapenda? Nimeona watoto wengi wamesimama hapa, mama yetu tunakupenda, live long. Yes, good. Uko na nibariki ni live long. Eske kweli kweli tunapenda wazazi wetu? Amen. Yesu anasema ukinipenda utalishika neno langu. Ukinipenda utashika sheria yangu. Ukinipenda utatembea katika nyayo zangu. Sasa huyu Yesu anasema nini kwa ajili ya wazazi, ambapo amekwisha kutuonesha upendo alio nao mzazi? Anatuambia nini sisi kama watoto? Fungua Waefeso 6 mstari wake wa kwanza hadi 3. Tusikie anatuambia nini sisi kama watoto. Waefeso 6:1 hadi 3 inasema hivi. Soma baba, soma.
Waefeso 6:1 hadi 8 Hadi 3 nasema, enyi watoto,
Hadi 3. Enyi watoto,
watiini wazazi wenu katika Bwana,
watiini wazazi wenu katika Bwana,
maana hii ndiyo haki.
maana hii ndiyo haki.
Waheshimu baba yako na mama yako.
Waheshimu baba yako na mama yako.
Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri ukae siku nyingi katika dunia.
Amri hii ndiyo ya kwanza yenye ahadi, upate heri na baraka nyingi tele, na upate kuishi siku nyingi katika dunia hii.
Amen.
Amen. Yaani kwa kusema uishi siku nyingi katika dunia hii inategemea na jinsi gani unavyomtii mama yako na baba yako. Inategemea ni jinsi gani unavyomheshimu baba yako na mama yako. Na maandiko hapa yanatuambia ya kuwa enyi watoto watiini wazazi wenu katika nini? Katika nini? Hapa nataka nipaweke clear, kwa sababu hii katika Bwana Mungu ana sababu ya kuiandika hapa. Maana kuna wazazi ambao wanapenda kuongoza watoto katika njia ambazo hazimpendezi Mungu, na wakitaka na kutarajia ya kuwa wazazi wawatii katika ile njia. Unakuta mzazi anamkataza mtoto wake asimwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, na anasema ukimwamini mimi na wewe mpaka kaburini. Na ukishika maandiko vibaya utasema ya kuwa kumwamini Yesu Kristo nitakuwa nimekosa kumtii mzazi wangu. Lakini inatuambia kutii katika Bwana, na ndio maana wazazi tuwe makini sana na tupende neno la Mungu. Wale ambao wamejaliwa neema ya kuwa na wazazi wanaomjua Mungu ni neema kubwa, kwa sababu mzazi hata kuongoza katika njia mbaya. Amen. Atakuongoza katika njia inayompendeza Mungu. Kwa hiyo inapokuwa ni jambo ambalo linafuatana na neno la Mungu, tunaamrishwa ya kuwa tuwatii wazazi wetu. Hiyo ndio itaonesha kabisa kweli kweli kama unasema unampenda mzazi wako, kama unasema unampenda mama yako, cha kwanza utatii neno lake. Si tulisikia kisi Yesu alisema, mkinipenda mtafanya nini? Mtashika amri yangu, mtalishika neno langu, mtatembea katika mapenzi yangu. Na vile vile hata kwa wazazi, tukisema ya kuwa tunawapenda wazazi, cha kwanza ni lazima inatupashwa kufanya nini? Kuwatii wazazi wetu katika yale wanayotuambia, katika neno, katika sheria ambazo mzazi wako anakuambia, inakubidi kuzitii, na hapo kweli kweli itaonesha ya kuwa unampenda mzazi wako. Lakini unaposema unampenda mzazi wako na hausikii ambayo mzazi anakuambia, kamwe ule upendo hauko ndani mwako. Amen. Hauko ndani mwako. Lakini pale ambapo tunasikia yale ambayo mzazi anatuambia, mzazi anakuambia ya kuwa mimi mambo ya boyfriend humu sitaki tena, wewe ungali mwanafunzi, hayo mambo mimi siyataki. Ah, mama mwe ile vile vyenu ni vya kunyumba kwenu kule. Hii ni nchi Marekani, kila mtu anakuwa na boyfriend. Hauko unatii neno la mama yako. Hautii neno la mama yako. Hautii neno la baba yako. Na tunaambiwa ya kuwa tusipowatii, cha kwanza milango ya baraka itafungwa. Maana hii kutii ndio itatufungulia milango ya baraka.
Cha pili, kuishi maisha marefu hapa duniani haitawezekana kwako, utakuwa na maisha mafupi sana. Na ndio maana miaka hii watoto wengi wanakufa wangali premature. Yaani wanakufa wangali wakabichi, unaona ka kijana kangali kadogo, kangali na muda wa maisha, lakini kwa kutokupenda kutii wazazi wengine wanaenda kwa ile njia. Jua kwamba wakati hatutii wazazi, miaka yetu iko inapunguzwa hapa chini ya jua. Hili ni neno la Mungu. Amen.
Amen.
Hili ni neno la Mungu. Wakati hatuwatii wazazi, miaka yetu iko inapunguzwa na milango ya baraka iko inafungwa. So if you want to live long, learn how to respect your father, your mother. Amen. Ukitaka kuishi maisha marefu, jua kumtii baba yako, jua kumtii mama yako, kwa sababu yeye anakupenda. Hata umpende kiasi gani hauwezi ukafikia. Na kwa kusema uoneshe unampenda ni kumtii mzazi. Hapo ndipo inajulikana ya kuwa unampenda mzazi kweli kweli. Amen. Na kuna level tatu za kumtii mzazi wako. Maana kuna ngazi tatu ambazo tunaweza tukawatii wazazi, ziko tofauti. Wakati mtu angali mtoto mdogo, kama hawa watoto wetu hawa ambao tunaoona hapa, hawa vijana wetu wangali chini chini, hawajajua kitu mpaka kufikia miaka 17, wale unatakiwa kufata kila kitu ambacho mzazi wako anakuambia. Sio mzazi anakuambia twende kanisani, wewe unakataa, mama mimi sitaenda kanisani. Mzazi anakuambia nenda kwenye mazoezi, wewe unakataa, mimi sitaenda kwenye mazoezi. Mzazi anakuambia sitaki kukuona unaingia ndani ya nyumba hii usiku wa manane, wewe unakuja unafanya vyako. Kama mtoto unapashwa kukubali lile ambalo mzazi wako anakuambia na kulitembelea. Hapo itajulikana kweli kweli unampenda mzazi wako. Hapana, mzazi anakutuma unakataa, na huku unasema ya kuwa mama ninakupenda, baba ninakupenda. Huo upendo haukamiliki. Amen. Na tunapofikia kuwa machua, kuwa watu wazima, tunabadilisha ngazi kwa aina ya kuwatii wazazi wetu. Amen. Tunabadilisha ngazi kwa sababu wakati huo na wewe unakuwa kiasi cha kuanza kufanya maamuzi. Unaanza kufanya na wewe maamuzi. Pamoja na kuanza kufanya maamuzi, unapaswa kuwasikiliza wazazi wako kwa makini na kuongea nao kwa heshima na adabu. Maana kuna watoto wengi wakijiona wameshakuwa wakubwa. Unajua mtoto akishakuwa mkubwa, ameshatoka nyumbani mwa baba na mama, ameshaolewa, ameshakuwa na maisha mazuri, wengine wanaanza kudharau wazazi. Wengine wanaanza kudharau wazazi. Hii ni kweli ambayo ninayokuambia. Maana kuna audio ambayo nilifuata mtoto mwanamke akiongea juu ya mama yake. Nikasema huyu mtoto Mungu amuhurumie. Maana bila huruma ya Mungu hana miaka mingi hapa duniani. Hata kama mama alikukosea kiasi gani, lakini mtoto anasimama kumchamba mama yake, anasimama kumtukana mama yake, anasimama kumtukana baba yake ambaye alikuzaa. Uko na shida. Amen. Lakini kama watoto, hata kama tumekwisha kufika level ya kuamua kwetu sisi wenyewe, inatubidi, inatupaswa kuwa na respect. Tunawa respect jinsi tunavyoongea nao. Sio tu mama unaweza ukanishauria nini? Wewe nyumba wako kwanza ulikushindaga. Leo hii ndio utakia kunishauria mimi eti juu ya nyumba. Mama yako anaweza kuwa alifanya mistake, na katika ile mistake anaomba Mungu wewe mtoto wake usipite katika ile mistake. Lakini katika kukushauria nawe unasimama juu kwa sababu umejiona umeshakuwa mama, na wewe unaanza kumchamba mama yako, unaanza kumchamba baba yako. Mezali 20:20 inasema anaye mlaani baba yake na mama yake, taa yake itazimika ghafla katika giza kuu. Unajua kuzimika ghafla, maisha yako yataharibika, yatapotea, hautaonekana. Kwa hiyo kama watoto tufanye nini? Tuwaheshimu wazazi wetu. Wazazi wetu wanatupenda kwa kiasi kikubwa sana. Amen. Ambacho hatuwezi kufikia. Na level ya mwisho ambayo tunataka kusema ni wakati mzazi wako anakuwa mzee. Mzazi wako anakuwa mzee, hana tena nguvu, hana tena cha kukupatia, hana tena, hawezi tena kukupikia chakula kile chakula kitamu chenye mlikuwa mnasema mama yangu ananipikia chakula kitamu. Kile Chakula kitamu, mama yako anakuwa mzee, hawezi tena kukipika kile chakula kitamu. Biblia ingali inaomba muheshimu yule mzazi wako, na utamheshimu namna gani? Katika kumshukuru katika yale yote aliyoyatenda kwa ajili yako. Hautamdharau eti kwa sababu hana kitu tena, anakuwa mzee, mimi ndo nakuwa na fedha, mimi ndo nakuwa na mali. Unaanza kumuona mzazi wako ni waovyo. Yesu utamuona ni waovyo, lakini Mungu aliyempa hayo mamlaka anakuangalia kwa jicho. Amen. Hivyo basi, hata kama wazazi wetu ni wazee, inatubidi kufanya nini? Kuwaheshimu. Mezali 23, 22 hadi 25. Hii vesi tutaisoma. Amena. Tena mimi nitaenda kuisoma kwa sababu hii ndio ni vesi yetu ya mwisho, na ikiwa utakuwa umepitiwa katika maneno yote ambayo tumezungumza hapa, natamani hii vesi ibaki katika vichwa vyetu, maana itatusaidia mahali tunapoenda. Sisi wote labda wengi wetu hatujafika katika hii level, lakini ndipo ambapo tunapoenda, tukitaka tupafike, tutembee katika hii njia. Hivyo sikiliza Mezali jinsi anavyosema: msikilize baba yako aliyekuzaa, wala usimdharau mama yako akiwa mzee. Nunua kweli kwa mama yako. Amen. Nunua kweli wala usiuze. Nunua hekima. Mama yako anaweza kuwa ameshakuwa mzee, lakini kuna hekima ya ajabu ambayo inaweza ikakufanya wewe kuwa mtu mwenye hekima zaidi. Amen. Nunua hekima kwake, nunua mafundisho na busara. Baba wa watoto waadilifu atajaa furaha. Anayemzaa mtoto mwenye hekima atamfurahia. Wafurahishe baba na mama yako. Mama aliyekuzaa na afurahi. Amen. Unasikia gisi neno la Mungu linasema, umuheshimu baba yako aliyekuzaa. Mama yako umuheshimu akiwa mzee, akishazeeka umuheshimu, wala usimdharau, maana ndani mwake mnakuwa hekima. Unaweza ukaona labda hana kitu cha kukupatia, hana fedha za kukupatia, lakini ndani ya yule mama mmejaa baraka za kukufungulia wewe milango ili uinuliwe. Ndani ya yule baba mmejaa hekima ambayo itakufanya wewe kuwa mwenye hekima zaidi, mmejaa busara ambayo itakufanya wewe kuwa mwenye busara zaidi. Hivyo basi, mkaribie mama, mkaribie baba, hata kama ni mzee, hata kama unaona hana kitu cha kukupatia. Maombi ya mama, amen. Maombi ya mama au maombi ya mzazi, huo ni ufunguo tosha na ni baraka tosha kushinda fedha na dhahabu katika dunia hii. Tafuta fedha na dhahabu katika dunia hii na ukose baraka kutoka kwa mama na baba, utahangaika katika dunia. Utahangaika. Na kwa nini amesema umuheshimu baba yako mzazi, umuheshimu mama yako mzazi? Kuna watu wengi huwa wanaacha baraka nyumbani kwao kwa mama yake na baba yake, wanaenda kutafuta baraka makanisani kwa wachungaji. Amena. Anaacha baba yake na mama yake, anaenda kutafuta baraka kwa wachungaji. Ni vizuri kwa sababu wachungaji wetu nao ni wazazi wetu, lakini kabla haujaenda kupokea baraka kwa mchungaji, kwanza hakikisha umepokea baraka kwa mama yako mzazi na kwa baba yako mzazi, maana huyo ndiye aliye na ufunguo wa kweli. Yeye anapokufungulia milango, wazazi wako wa kiroho wanaenda kukamilisha tu. Lakini utaenda kutafuta, unamwacha baba yako na mama yako, umeacha unawatukana, umeacha unawadharau. Uje hapa hata wachungaji wa kuombee na kuambia, milango ya baraka haitafunguka, haiwezi kafunguka. Hakikisha umepokea kwanza kwa baba yako na mama yako. Amen. Maana hao ndio walio na baraka za kweli. Unakuta wengine wanajitoa kufanya mambo makubwa kwa wachungaji na kwa mama wachungaji. Wanaleta heshima nyingi sana kwa mama mchungaji na kwa papa mchungaji, lakini kwa mama yao mzazi wanashindwa kumheshimu. Heshima kama hizo, Mimi kwangu, please keep it. Amen. Keep it for yourself.
Don't give to me those respect. Tuko tunasikilizana? Hakikisha kwanza umemheshimu mama yako mzazi, umemheshimu baba yako mzazi. Hapo ndipo sasa onesha heshima sasa kwa wazazi wako wa kiroho. Utakuta unaleta mizigo, nguo unamnunulia mama mchungaji kwa wingi, mama baraka, nibariki mama, kwa sababu unajua yeye ndio iko na baraka. Baba mchungaji nibariki, na mama yako anatembea uchi ku village. Mama yako anakosa chakula ku village. Mama yako anahangaika, anakosa nini, nani atakayempatia? Wewe mtoto huku unaenda unatoa toa, eti unatafuta baraka. Jua kwamba unapofanya hivyo haufanyi kilicho Kikristo. Amena. Maandiko yanatuambia ni vizuri tuanze kuwatunza kwanza wale walio wa nyumbani mwetu, na yule anayeshindwa kutunza walio wa nyumbani mwake, huyu anaikana imani, tena ni muovu kushinda hata mtu asiyeamini. Hilo ni neno la Mungu. Kwa hiyo tusiwe tunajifariji na huku nyumbani tumekuwa tumeharibisha. Amena. Yesu, wazazi wetu wa kiroho ni wazazi wetu na tunaomba kuwaheshimu, kwa sababu ukishindwa kumheshimu mzazi wako wa kiroho uko na laana juu. Maana maandiko anasema anayegusa mtumishi wa Mungu ni sawasawa na kugusa ndani ya jicho, mboni la jicho la Mungu. Unapogusa mtumishi wa Mungu, maana kuna wengine watoto wanakosa adabu, mchungaji wake ama mtumishi ambaye amewekwa pale mzazi wa kiroho kwa kumuongoza, lakini anamkosea adabu kiasi cha aliye juu. Jua kwamba uko na laana, na Mungu akusaidie utubu, utengeneze, maana ukibaki hivyo utakuwa na shida. Amen. Hivyo tunaombwa kuwatunza wazazi wetu. Amen. Kuwatunza wazazi wetu, kuwavika wazazi wetu wakiwa wazee, hawana tena nguvu, hawawezi tena kutafuta. Na hapa niko nasema na wazazi wote, kuanza wazazi wako ngambo ya mme wako, ngambo ya mke wako, hakikisha unamheshimu. Amen. Maana hapa kuna kuaga jambo ambalo mimi mwenyewe binafsi sikuagi nalifurahia na sidhani kabisa kama linatokana na Mungu. Na hili ni kwa sababu ya wana ndoa. Amena. Acha niache nalisema hili iwapo muda wetu unaenda. Wana ndoa, hakikisha tusiwe tunawekana kwenye ngazi ya kumfanya mwenzako aweze kuchagua kati ya mama yake na wewe. Unakuta mme anamuweka mke katika level ya kufikia achague kati ya mama yake ama yeye mme. Na unakuta mke naye anamuweka mme wake kwenye level ya kusema achague kati ya mama yake au yeye mke wake. Tunapofanya vile tunakosea wazazi wetu heshima. Tunawavunjia heshima. Amena. Wao ni wazazi wetu, tena wanatupenda ambao upendo wao hauwezi ukapimanishwa na kitu chochote. Kwa hiyo tusiweze kuwalinganisha katika maisha yetu wala katika ndoa zetu. Tusiweze kuwalinganisha. Unakuta mtoto mwanaume anataka kumsaidia mama yake. Unasikia yeye unampendaga sana mama yako kushinda kisu unanipendaga mimi. Oh, unasikia mke anataka kumsaidia mama yake. Oh, wewe unaonaga tu mama yako ndio wa maana sana kuliko mama yangu. Tunapofanya vile hatufanyi kilicho Kikristo. Mama yake ya mme wako ni mama yako. Mama yake ya mke wako ni mama yako. Jinsi unavyoweza kujisikia kumtendea mama yako, hakikisha umemtendea na mama ya mwenzako, kwa sababu ile laana ambayo inaweza ikamfuata mmoja wenu, jua kwamba na wewe haitakuacha. Si ni mwili mmoja? Mke na mme si ni mwili mmoja? Kwa hiyo laana inaposhuka inakufata. Hivyo basi tusiweze kuwalinganisha wazazi wetu katika maisha yetu, wala tusiweze kuwekana katika level ya kufikia eti wewe uchague kati ya mama yako na mimi, ama wewe uchague kati ya mama yako na mimi. Sio vizuri na sio mapenzi ya Mungu. Mama zetu wako pale, tuwaheshimu. Nakumbuka nilipozaa mimi mtoto wangu wa kwanza, nilipozaa kwa kuona yale ambayo niliyoyapitia. Unajua mtu akizaa wanapendaga wampatie ile pole. Mume wako sana anatakaga kupatia ile pole, mke wangu uliteseka kweli. Miezi 9 umelea huyu mtoto tumboni mpaka umezaa, kwa kuona yale yote ambayo umeyapitia. Baba anajisikiaga akupatie ile pole. Lakini mimi nilijisikia ile pole iende kwa wazazi wangu.
Yaani nilifikiria kumbe haya ndio ambayo wazazi wangu waliyapata. Hii chumvi ambayo niko naipata leo, kumbe ndio yenyewe wazazi walipata. Hii credit peleka kwa wazazi wangu. Nikapeleka. Amen. Kwa hiyo ni vizuri tujue kuwaheshimu wazazi wetu. Wazazi wetu wanatupenda kwa level ya ajabu, ambapo upendo wa mama kamwe hauwezi ukalinganishwa, hauwezi ukalinganishwa. Upendo wa mzazi hauwezi ukaulinganisha. Hivyo tunatakiwa sisi kama watoto tujue kuwaheshimu wazazi wetu. Amena. Tujue kuwatii wazazi wetu, tujue kuwaheshimu, kuwatii wazazi wetu, na hapo ndipo tutapokea baraka. Amena. Hapo ndipo tutaishi maisha marefu katika dunia hii. Hapo ndipo tutaishi maisha yenye baraka, yenye milango imefunguka katika dunia hii. Hivyo ukipenda kuishi maisha marefu, hakikisha umetii wazazi wako. Na mzazi si aliyekuzaa tu. Kuna wale ambao wanaozaliwa na mzazi anatoweka. Mama mwingine Mungu anakuletea, mama mwingine anakuletea, baba mwingine anakulea. Yule ni mama yako, muheshimu kwa heshima zote. Unapomvunjia heshima yule mama, Mungu atakuletea hukumu. Amen. Hivyo tunatakiwa tuwatii wazazi wetu. Tusimame kanisa. Ninajua siku ya leo ni siku ya kusherekea mama zetu, kukumbuka ile kazi kubwa, upendo walio nao kwetu, ambapo hatuwezi kuwalipa. Na siku ya leo wengi huwa wanatoa mazawadi, wanapatia mama zao, wanapatia wazazi wao. Lakini nataka nikwambie kuna zawadi moja kubwa ambayo unaweza ukamtolea mama yako na kamwe hawezi akaisahau hata siku moja katika maisha yake. Na moyo wake utakuwa ukimshukuru Mungu kila usiku na mchana kwa ile zawadi ambayo umemletea. Na hiyo zawadi ni ya wewe kumpa Yesu maisha yako. Ikiwa uko mahali hapa unajijua haujamkabidhi Yesu maisha yako, haujamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, haujamwamini na kusema nibatizwe, nikiri kwa kinywa changu, please nitakuomba tuinamishe vichwa sisi wote. Tuinamishe.